Safi, mambo.
Salama kwema?
Kwema.
Naona kama una pressure pressure hivi.
Ya nini?
Si kule hujui leo?
Mimi sina pressure. Mimi sina pressure ndugu yangu.
Kwa nini leo mchezo wa leo unaonaje leo?
Mimi. Yaani unajua maana ya neno ubaya ubwela? Neno ubaya ubwela unauelewa?
Ndio niambie wewe sasa.
Ndio ubaya ubwela. Ndio maana tumekuja kimya kimya.
Kwa hiyo mnataka kumchinja mtu kimya kimya.
Hatuna kelele, yaani si hatuna kelele. Ndio maana hata juzi Mangungu alikwambia sisi sio waimba taarabu.
Kwa hiyo wale kule tuseme wale kule waimba taarabu.
Wakina nani?
Sijui.
Hao unawajua.
Sijui maana umeniambia
Wale waimba taarabu. Si hatuna kelele. Ndio maana tumekuja kimya kimya.
Kulichinja jitu leo.
Na walidhani hatuji, sasa tumekuja.
Kabisa.
Ndio maana taarifa za kufika sisi tumewapa mchana, hatukuwa na pressure. Si hatumtoi mwali ndani, unajua eh? Mpiga kelele yule ana mwali kamweka ndani, kafanyeje? Si hatumtoi mwali ndani, sisi tumekuja kimya kimya. Umeelewa? Tumekuja kimya kimya. Si hatuna wasiwasi wala.
Tunaondoka na ushindi wa bao ngapi leo?
Wala tufungi.
Bao ngapi leo tunaondoka na?
Tunapiga goli 3.
Nani anaenda kuscore?
Huyo Mpanzu unamjua wewe?
Mbona kila mtu Mpanzu Mpanzu? Ana nini Mpanzu?
Professional.
Lakini kule wao na Pacome Zouzoua.
Zouzoua akashazoeleka.
Uja umuogope.
Nani amuogope Zouzoua?
Unajivunia nini kwenye kikosi chako?
Kikosi changu? Mimi najivunia kwanza ubora nilionao. Wachezaji nilionao kwenye kikosi changu wote ni maprofessional. Ukimtoka mtoto aua, Mbappe cha mtoto babu.
Wewe usiseme hivyo, watu wanakuwa usiseme. Ni cha mtoto Mbappe.
Yaani huyo aua. Mbappe mwenyewe cha mtoto kwa yule mtoto aua. Huyo Mpanzu mwenyewe ameshaenda kumuulizia bei. Wakaambiwa mtu ana mkataba wake wa miaka 2, acheni.
Walikuwa wanamtamani.
Wanamtamani. Sio wanamtamani tu, wanamtaka.
Sasa hapa tuweke vizuri hapa. Kwa ujumla maandalizi yenu kiujumla wekundu wa Msimbazi Simba leo dhidi ya Young Africans mmejiandaaje kiujumla?
Sisi hatuna maandalizi, ndio maana watu tumenyamaza. Wao ndio walikuwa na maandalizi, ndio maana walikuwa wana
Si umesema hapa maandalizi ya kimya kimya?
Ndio kama hayo sasa. Maandalizi ya kimya kimya, si upigi kelele jamani.
Kwa hiyo unaua mtu yule sawa sana, Simba anakimbia anaenda kuua mtu kimya kimya.
Nikwambie kitu. Au si wamedai wao wameondoka mwendo wa 5-5 juzi kati. Yaani hizo goli 5 golini labda yule mtu wao. Alafu kule pembeni wao yule yule mtu wao.
Ndo hapa hapa mtu gani? Mtu gani?
Wanamjua.
Tuambie mama, mtu gani? Hapa umegusa penye sipo.
Wao wanamjua.
Kwa hiyo kuna mtu pale wa Yanga Africans anakagoli? Kwa hiyo kuna mtu yoyote pale wa Yanga anakagoli?
Wewe goli 5 usijui au dharau? Yuko wapi Baleke sasa hivi? Sikakaa jukwani tu anambeba mtoto wa Kapombe. Baleke kaa usigeli leo.
Acha mama. Kwa hiyo hapa sasa una furaha ya kwenda kumkanda vibaya.
Sina wasiwasi wowote babu. Mimi naenda kumaliza mechi.
Ubaya ubwela.
Ubwela ubaya. Ndio maana umeona sikupiga kelele, sikuongea, sikufanyeje. Wenyewe leo walikuwa wanajua mechi hamna. Sisi tunaondoka tunakuja wanasema mechi hamna. Mechi hamna. Sisi tunaambia tutakutana huko huko.
Umeona hapo ameingia kwa kishindo kweli leo. Yaani hata kuogopa uogope.
Niogope nini?
So wameingia hapo.
Mimi niogope? Wakuogopa wao waliokuwa wanajua si hatuleti timu. Si timu tunaleta na timu ishafika.
Lakini wengi wao walikuwa wanasema labda Simba anaogopa, ndio maana amekaa kimya.
Hatuogopi. Unajua kunyamaza pia ni jibu eh. Kunyamaza ni jibu. Muogope mtu anayenyamaza, mbaya sana huyo, anaweza akakuua.
Kwa hiyo Simba amekuja kwa ubaya leo.
Yaani nimekwambia hivi, mtu anayenyamaza anaweza akakuua.
Ana machungu ya tarehe 15, anakuja tena anakuja kumalizia tarehe 25.
Ndio maana yake.
Mama yangu wewe. Sijui nisemeje mama yangu. Kwa hiyo leo unaenda kupiga haswa haswa.
Yaani leo namaliza.
Usije leo kaa pale tunakuja kukubeba na machela leo.
Sibebwi. Ningebebwa 5 bila.
Kabisa.
5 bila ningebebwa.
Basi mama yangu
lakini 5 bila nimeongea na waandishi, 5 bila imeisha nimeongea na waandishi, sibebwi.
Basi mama yangu wa siku ya leo ngoja kuache kwa uingie uwanjani maana saa hizi ndio unaelekea kwenye tawi. Unaenda kuangalia huko kwenye tawi.
Kwenye tawi ndio niingie uwanjani.
Basi ubwela.
yaani huu ni ubaya ubwela
Tunaenda ubaya. Tunaenda kukanda.
Alafu sasa leo muangalie Baba Esther, mzee wa kusababisha wanafunika. Mzee wa kusababisha wamefunika.
Basi shukrani mama yangu, wewe nikuache bwana ukaendelea jitihada zako. Basi tutakuja kuona nisije nikabeba hapa mzigo.
Mtu.
Sawa.
Mtu brother.
Sawa. Sawa. Basi shukrani.
Asante.
Sawa sawa. Poa, ndo kama unavyoona hivi mashabiki wa Simba na Yanga wakiwa wanalandalanda kusubiri mchezo huu wa Yanga Africa dhidi ya Simba. Tambo ni nyingi siku ya leo.
Ni dakika 90 ndio zinaenda kuamua mchezo huu. Nani aondoke na ushindi, nani anyanyue makwapa siku hii ya leo? Utakuja kushuhudia hapa leo, wewe mwenyewe unaona. Nisikusimulie mimi zaidi, tulizani hawatokee bwana, wamekuja. Wewe mwenyewe si umeona? Basi umeliona, Yanga umeona. Basi tukitoka hapa bwana, mimi ni Baraka Stewart JR, nikiwa maeneo haya ya Benjamin Mkapa, nikiwa na longa longa na kutamba tamba ndani ya pande hizi. Bwana, hakuna mwingine zaidi yangu mimi. Endelea kufuatilia T Media bwana, kwa habari kubwa zaidi za kimichezo.